Hujambo na karibu katika Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka wa 2015. Tuanze kwa kuangalia matazamio ya moja ya michuano hii mikubwa kabisa ya kandanda duniani, michuano ya wiki tatu, na tunaangazia matarajio ya kandanda hiyo ya kuvutia kabisa katika bara la Afrika. Tutayangalia makundi yote ya Kombe la Mataifa ya Afrika na nitawataka wageni wangu baadaye kufanya utabiri wa nani wanayedhania atashinda Kombe la Mataifa ya Afrika kule Equatorial Guinea kuanzia tarehe 17 mwezi wa Januari hadi tarehe 8 mwezi wa Februari. Wageni wangu ni Israel Saria na Hamisi Kizigo. Karibuni. Nam basi, Israel Saria na Hamisi Kizigo, tuanze kwa makundi haya, makundi manne, kila kundi lina timu nne. Tuanze na kundi A ama kundi A: Equatorial Guinea, Burkina Faso, Gabon na Congo. Unatazama vipi kundi hili, Saria?
Nalitizama ili kundi kwa kuwa makini kidogo, kwa sababu timu ya Guinea ya Ikweta kama ambavyo inaitwa ni timu ambayo imepata nafasi ya kuwa mwenyeji kutokana na mazingira ambayo yametokea. Tunaelewa wote kwa mashindano yalikuwa yafanyike sehemu nyingine, lakini wamepata hiyo nafasi na tayari walikuwa wameshindwa kufuzu kwenye haya mashindano. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maandalizi yao hayakuwa mazuri sana, kwa sababu hawakuwa wanategemea kwamba wangeshiriki katika fainali ambazo mwanzoni zilikuwa zifanyike Morocco. Kwa hiyo nafasi yao ipo, lakini ya kubahatisha zaidi, kwa sababu hawakujiandaa na hawakujua kwamba watakuwa kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo mimi siwapi nafasi kubwa sana kama wenyeji wa mashindano.
Hamisi, kundi A linaweza kutupatia timu itakayofika hadi nafasi ya robo fainali, nusu fainali?
Haionekani hivyo, labda iwe ni katika kubahatisha, kwa sababu mara nyingi mpira huwa kucheza kwa makundi, timu inayoshinda unacheza mechi moja unashinda, unajikuta kwamba umekwenda, kwa sababu ni lazima itapatikana timu ambayo ni mshindi wa kwanza na wa pili, ambapo lazima aende katika mashindano yatakayofuatia robo fainali. Sasa kwa namna hii atakapokutana na timu anaweza ile kusema kwamba akababatiza, akajikuta kwamba ameweza kushinda na akaweza kuenda katika hatua inayofuatia. Lakini kwa kimchezo na kwa mpira unaona kabisa kwamba haina uwezo ukilinganisha na makundi mengine ya C na D kuweza kufika katika nusu fainali au kuweza kufika fainali.
Kwa hiyo nyote wawili hamtoi picha kwamba kundi A linaweza kutoa timu kali itakayofika robo fainali, nusu fainali?
Kwa sababu umeniuliza kuhusiana na mwenyeji Equatorial Guinea, lakini nikiziangalia timu nyingine Charles, nafikiri kwamba Gabon wanaweza, lakini nitakuwa sina takwimu ambazo zinaweza kanisaidia kunijengea mazingira kwamba Gabon wanaweza wakafanya vizuri sana kutokana na track record ya huko nyuma, lakini bado naamini kwamba chochote kinaweza katokea, japo kwa timu ya kwanza ambao umeniuliza sidhani kutokana na jinsi ambavyo imekuwa ikifanya, lakini mpira ni chochote kinaweza katokea.
Tuingie katika kundi B: Zambia, Tunisia, Cape Verde na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna timu mbili ambazo ziko katika eneo letu la Afrika Mashariki, tunaweza kusema Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili unatazama vipi kundi hili la B, Hamisi?
Si kundi ambalo linapewa nafasi kubwa sana, lakini Zambia yenyewe tunaiona kwamba inaweza ikaweza kushinda katika kundi hili na kuweza kuenda katika hatua nyingine.
Tunaweza kusema katika kundi B, moja ya nchi za Afrika Mashariki, tunaweza kusema na kati ikatutoa kimasomaso. Saria.
Na mimi nafikiri Zambia inaweza kufanya vizuri kwanza baada ya kufanya mabadiliko ya kocha, na wakati huo pia kumbuka kwamba walishinda ile kombe hivi karibuni, na wamefanya mabadiliko ya kocha, wamechukua kocha mzawa. Tuna timu tatu katika haya mashindano ambazo zinafundishwa na makocha wazawa, Zambia ikiwa ni mojawapo. Kwa mimi nafikiri ile mentality ama ule umakini wa akili na kumbukumbu ya kushinda hili kombe hivi karibuni bado linawapa changamoto wachezaji na viongozi wa timu ya Zambia kuweza kufanya vizuri. Kwa mimi Zambia nawapa nafasi kubwa ya kufanya vizuri, pamoja na kuwa wamepata matatizo ya kisiasa, timu na vitu vingine hivi karibuni, lakini bado ina nafasi nzuri ya kufanya vizuri.
Tuingie katika kundi tunaloliita la kifo, kundi C. Hili kundi lina Ghana, Algeria, Afrika Kusini na Senegal. Nani anaanza kuogelea, Hamisi?
Hili ndiyo kundi gumu sana na ni kundi zito, na hata pia kumekuwa mara baada ya haya makundi kupangwa, kumekuwa na maelezo ya watu wengi kuona kwa nini timu hizi zote zimewekwa katika kundi moja. Ukiangalia ni timu ambazo kila moja wapo ina uwezo wa kwenda nusu fainali, kufika fainali yenyewe, ina uwezo hata wa kushinda ile kombe. Kwa hiyo unaona kwamba inaondoka katika haya mashindano tu kwa sababu imewekwa katika kundi hili, kwa sababu ingeweza kuwepo katika kundi A, unaona kwamba South Africa au Senegal, Algeria, Ghana, yoyote ingeweza kuingia katika kupambana na timu nyingine ikaweza kushinda katika kundi lile A na kuweza kuingia katika hatua zinazofuata, lakini itajikuta kwamba kwa jinsi ilivyo lazima itafungwa, hata kama zikitoka draw mechi zote lazima zichaguliwe timu mbili ziende. Kwa hiyo utakuta kwamba hata kama watakuwa nguvu sawa kwa namna yoyote itakavyokuwa, ni lazima ziondoke. Kwa hiyo unaona kwamba ni kundi gumu na unashindwa hasa kusema ni nani hasa anaweza kupita moja kwa moja. Kuangalia haraka haraka, unaona Algeria imejipanga vizuri zaidi, ukiangalia kwamba imeweza kushinda katika, imeweza kwenda katika timu 16 bora katika kombe la dunia. Vile vile imeweza ndio timu ambayo imeweza kuchukua pointi nyingi kuliko timu zote katika ile kwenda kwenye kufuzu.
Saria, unasemaje kundi C? Zipi mbili zitakazofuzu?
Ya, mimi nafikiri timu ya Ghana ina nafasi nzuri. Kumbuka kwamba tangu haya mashindano yameanza mwaka 1957, Ghana ni moja kati ya timu ambazo zimeshinda ili kombe mara 4. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambazo huwezi kudharau, na wameshinda wakiwa na makocha wazawa tena. Na hivi karibuni timu imefanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la dunia. Sio sana, lakini angalau ushiriki wake ulikuwa kidogo ni wa kishindani kuliko kiushiriki, ikiwa ni pamoja na timu ya Algeria kama alivyosema mwenzangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kumbukumbu ya mafanikio yao hivi karibuni inawapa nafasi kubwa sana timu ya Ghana na Algeria kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri, na hata mchezo wanaocheza pia ni mzuri.
Tuangalie kundi D, si la kifo lakini lina timu kali: Ivory Coast, Mali, Cameroon pamoja na Guinea. Hili linatupa picha gani, Saria?
Ni kundi ambalo ni gumu. Linaundwa na timu karibu zote kutoka Afrika Magharibi. Na huko ndiko haswa ambako naweza nikasema kwamba wamekuwa wakishinda ili kombe mara nyingi zaidi, au ukiacha timu ya Egypt ambayo imeshinda ili kombe mara 7. Kwa hiyo naiangalia Cameroon kama ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri kwa sababu imewahi kufanya vizuri huko nyuma, lakini hivi karibuni imekuwa kidogo haiko vizuri kimchezo, na hii inaweza ikatoa nafasi kwa timu kama Mali au Ivory Coast kufanya vizuri, haswa ikiwa inachangiwa na mafanikio ya wachezaji wao mmoja mmoja, wakina Toure ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano ya klabu zao. Kwa hiyo nafikiri changamoto inaweza ikawa ni nzuri sana. Mimi nawapa nafasi kubwa zaidi timu ya Ivory Coast.
Hamisi, kundi D.
Kundi D ni miongoni mwa makundi magumu na pia tunategemea kupata timu ambayo itaweza kufika fainali katika kundi hili. Na ukiangalia Ivory Coast na Cameroon ni timu ambazo katika ile kucheza yale mashindano katika kufuzu Cameroon waliweza kufanya vizuri kumfunga vibaya Ivory Coast magoli 4-1. Hiyo itakuwa ni nafasi ya Ivory Coast kusema sasa hivi lazima turudi twende tukajilipe.
Ivory Coast ilishafungwa 4 na Cameroon.
Ndio.
Ndio
4-1.
4-1.
ilifungwa 4-1, lakini wakati mwingine unajua sio rahisi zaidi Charles kupima matokeo ya timu kutokana na matokeo ambayo yametokea kipindi cha kuelekea kwenye mashindano. Labda kuweka sawa katika hilo kundi, tuna wachezaji bora wa Afrika wawili ambao wameshinda mara 4 kutoka katika kundi. Namzungumzia Eto'o akiwa na Cameroon pia alishinda mara 4. Yaya Toure naye ameshinda mara 4. Kwa hiyo tofauti kubwa ni kwamba Yaya Toure ameshinda mfululizo, wakati ambapo Eto'o alishinda kwa vipindi.
Mfululizo.
Sasa nikija kwenye timu ya Ivory Coast naweza nikasema kwamba ina nafasi nzuri ya kufanya vizuri kutokana na mafanikio ambayo wamepata hivi karibuni. Lakini pia tukumbuke kwamba timu ya Guinea ambayo tuzungumzii sana nayo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, inaweza ikafanya maajabu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba labda bingwa anaweza akatoka kwenye kundi C, lakini pia kundi D inalipa nafasi ambayo naweza nikasema kidogo kwa namna moja au nyingine endapo timu C, kwa sababu kumbuka South Africa tujaitaja Charles, na ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika michuano, mechi zake za kujiandaa kwa ajili ya mashindano haya, na imekuwa na utulivu wa hali ya juu sana timu ya Afrika Kusini, na wengi tunadhani kwamba labda kwenye ukanda wetu huko kidogo tukikosa timu za karibu kama Zambia, tukakosa DRC Congo, labda tunaweza tukaiangalia Afrika Kusini kama timu ambayo inaweza ikatutoa kimasomaso.
Afrika Kusini. Na nini mchango wa makocha wa nje na wale wa kizalendo katika michuano hii?
Hilo ni swala ambalo labda naweza nikasema kwamba lina utata kidogo, kwa sababu mashindano yamekuwa yakitawaliwa na makocha wengi kutoka nje Charles. Katika mara zote ambazo bara la Afrika, timu za Afrika kwa maana ya kwamba zinafundishwa na walimu kutoka nje. Tumekuwa na walimu karibu 15 ambao wamekuwa wakifundisha na watu wameshinda hili kombe, lakini pia tumekuwa na makocha 14 ambao ni wazawa ambao nao wameshinda kombe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tofauti ya mchango wa makocha wa nje umekuwa unalingana kwa kiasi kikubwa sana na makocha wa nyumbani. Sasa ni mashindano ya timu zetu za Afrika. Kwa nini makocha wengi wanatoka Ulaya na sio wanatoka Amerika ya Kusini na sio wanatoka Asia, wanatoka Ulaya? Kwa hiyo labda ni kitu ambacho tunaweza tukakiangalia tuone kana kwamba ifike mahala sasa ni mashindano ya Afrika na makocha wa Afrika.
Hamisi?
Ni jambo linawezekana, lakini ni jambo naweza kusema kwamba linahitajia maandalizi Kwa sababu unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya timu nyingine kama Ghana, Egypt, wao wameweza kujijenga vizuri na kwa muda mrefu wamekuwa na makocha wao wa nyumbani. Lakini timu za kwetu hasa ukiangalia kwa muda mrefu zimekuwa na makocha wetu wa nyumbani, lakini bado hawajaweza kufanya vizuri. Lakini vile vile sio tu hivyo hawajaweza kufanya vizuri kwa sababu tu makocha ni wa nyumbani, lakini timu zenyewe kwa ujumla hazijaweza kufanya vizuri. Hatuna wachezaji ambao wanacheza nje. Ukiangalia timu nyingine kama Ghana, Ivory Coast na timu nyingine zote hizi huku kina Algeria, wana wachezaji wengi sana. Unaweza kusema kwamba 90% ya wachezaji wao wanacheza nje na wanacheza Ulaya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuelewana, na makocha wa nyumbani hawafanyi kazi kubwa, na makocha wenyewe wa nyumbani vile vile ambao wanawafundisha wameweza kucheza nje. Kwa hiyo wamepata ile tuseme wamepata ule mwelekeo, wamepata ile exposure ya nje kuweza kujua mambo mengi. Kwa hiyo na sisi kama tunataka tupate makocha ambao ni wa nyumbani, lazima wapate maandalizi ya kutosha, tuweze kutoa wachezaji ambao wataweza kwenda kucheza nje, kupata uzoefu nje, na watakapokuja nyumbani, hilo ni jambo ambalo litaweza kufanyika na litafanyika kirahisi, na ni kitu ndio mwelekeo. Ukiangalia timu zote za Ulaya, hapa England alipokuja kocha mgeni ilikuwa ni kelele nyingi sana. Wanataka kila timu ifundishwe na makocha wa nyumbani, na ndio wanasema kwamba itakuwa ni uzalendo, kwa sababu swali linakuja, tunapocheza na timu ile ya ugenini, vipi kocha wetu ataweza kumudu kuwa na roho moja katika timu yetu na asiangalie timu ambayo ni kwao ndo anakotoka.
Asante Hamis Kizigo na Israel Salia. Awali nilikupeni bahasha. Hizi bahasha nataka utabiri wenu, lakini watazamaji wetu wasione. Ndani ya hiyo bahasha kuna karatasi, muandike timu gani mnadhani ambayo itashinda kombe hili la mataifa ya Afrika, na hali kadhalika na mimi pia natabiri humo humo, halafu tutatumbukiza nje tuandike majina yetu, na baadaye hiyo tarehe 9 tutakuwa na kipindi kingine, tutajua nani aliweza kupatia. Mimi ngoja niandike na nyinyi andikeni. Aha. Sawa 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 sawa. Taangalia hapa nje mwandike majina yenu eh? Haya, tumemaliza. Naombeni hizo karatasi bahasha. Nawashukuru sana Israel Salia na Hamisi Kizigo. Na basi tutafahamu huo utabiri kama umekwenda sawa katika kipindi chetu kingine cha tarehe 8 mwezi ujao wa Februari. Basi hadi wakati huo, furahia kandanda ya kombe la mataifa ya Afrika. Mimi ni Charles Hillary, kwa heri.